Zaidi ya watu 100 wameuawa hapo jana katika shambulio dhidi ya chuo cha kijeshi nchini Syria na wengine zaidi ya 200 wamejeruhiwa. Hayo yanajiri wakati Uturuki imekuwa ikiendeleza mashambulizi dhidi ya maeneo ya Wakurdi nchini humo na kusababisha vifo vya takriban watu 11. Jeshi la Syria limeahidi kujibu vikali shambulio hilo lililotokea wakati wa sherehe za kupandishwa cheo kwa maafisa wa serikali huko Homs, na kusema limetekelezwa na makundi ya kigaidi kwa kutumia ndege zisizo za rubani zilizojazwa mabomu. Hadi sasa hakuna kundi lililodai kuhusika na tukio hilo. Geir Pedersen, mjumbe maalum wa Umoja wa Mataifa kwa ajili ya Syria, amesema katika taarifa yake kuwa matukio hayo ya kutisha ni ukumbusho wa haja ya kukomesha mara moja ghasia, kuwepo kwa usitishaji wa vita nchini nzima na mbinu ya ushirikiano katika kukabiliana na makundi ya kigaidi.